Na mtazamaji wa Mastaz TV, huwa gani popote ulipo, si huko tuliko, tunamshukuru Mungu tu wazima wa afya, na imani langu ni kwamba wewe ni mzima wa afya na tufuatilia vizuri tu sana, simu iko on muda wote, masaa yote. Asante kwa kuwa nasi na kwa kuambatana nasi na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mastaz TV. Leo ni siku ambayo tutakuletea kipindi kizuri sana ambacho ulikuwa ukijui na ukielewi. Mambo ni moto, mambo ni hunter hunter, mazingira ya nyumbani. Tuna kijana wetu, majina yake atajitambulisha mwenyewe na atatueleza ni kipi alichokifuata na ni kipi anachokifanya. Huhali gani?
Safi kabisa.
Kwa majina?
Majina yangu naitwa Mero. Mero ya ni msanii. Ya kifupi huku tumekuja msibani. Tumekuja na brother Jack Doz. Tumekuja msibani kumsindikiza babu. So mimi ni msanii ndo kazi yangu.
Mero, wewe ni msanii. Na kwa nini wewe msanii?
Ya msanii. Unaponiuliza kwa nini niwe msanii? Hayo ndipo utata kwa sababu ni kipaji cha kwanza kwa msanii. Mungu ndo kanigea kipaji. Nikaona niingie kwa njia hiyo hapo.
Hivi unafikiri ni rahisi kabisa kutoboa kwenye muziki?
Ya, kutoboa kwenye muziki ni rahisi. Cha kwanza ina depend kwa mtu mwenyewe kwanza msanii. Pia na watu watako kushika mkono, kwa sababu unajua hakuna jambo ambalo unaweza kufanya watu bila kwa nyuma. Ni uongo. Lazima utashindwa, kuna sehemu tu utafika utashindwa. Yeah.
Ilikuwaje kwaje ukawa msanii na ukakutana na Jack Doz?
Cha kwanza nakumbuka kabisa. Mimi nilikuwa naishi home, nilikuwa nasoma. Nimefika mpaka form 4 mwaka jana na mimi ndo nimemaliza. So brother Jack akatoka da, hapa bado sijamjua. Akafika KG, mtaa wa Kilimahewa, akawa amepanga nyuma ya nyumba yetu, yani kwa nyuma. Yani nyumbani hapa kwa nyuma ndo amepanga. So unajua msanii popote atakapofika lazima kuna kitu tu kitamtambulisha. Cha kwanza ni watu ambao wanapenda kuimba sana, mazoezi muda wote. Mimi nilikuwa nimemsoma siku ya kwanza nikamsikia, siku ya pili nikamsikia, siku ya tatu nikaona subiri nimsogelee. Sababu mwenyewe lazima nifanye mazoezi, siwezi kukaa nyumbani bila kufanya kitu. Nikaamua kumsogelea, nikamwambia hali halisi. Akanisikiliza. Akanisikiliza hadi sasa hivi tukashirikiana fresh, haikuwa ngumu sana.
Haikuwa ngumu kwa wazazi au kwa watu wengine?
Au ukakasi ulikuwepo kwa wazazi. Oh, unajua tena hawezi kukosa kusema kwamba oh, sijui unaenda kwenye usanii unaharibika, sijui unaachana na dini, sijui nini. Mambo yalikuwa mengi sana. Lakini mwisho wa siku alifika tu wakakubali. Kwa sababu ni nia yangu mimi, pendekezo langu mimi kuimba. Na wenyewe wanaona kabisa kipaji ninacho.
Cha kuimba. Kwa nini isiwe gospel?
Gospel. Gospel. Gospel naweza kuimba lakini sikupendelea sana kuimba gospel. Nilipendelea kuimba tu bongo flavor, muziki wa dunia fresh.
Sasa ulipomsogelea Jack Doz ulikuwa tayari umeshakuwa na nyimbo zako, umeshakuwa na mazoezi yako ya kutosha, au ndo ile kiu sasa ilianza?
Cha kwanza mimi nilikuwa sijatoa nyimbo hata hii. Yes, nakumbuka, lakini unajua kuna nyimbo tu lazima utaandaa. Msanii huwezi ukakaa kichwa ni hivyo tu yeye bure bure. Kuna vitu nilikuwa nimeandaa lakini vilikuwa vina maana sana. So mazoezi nilikuwa naendelea kupiga tu. Tukafika tukaendelea na mazoezi yetu. Nyimbo zote ambazo tulikuwa nimeandaa nika cancel. Kwa sababu cha kwanza najiamini. Kwa jambo tu la kutoa nyimbo najiamini. So tukaanza mpaka tukaja kutoa kioo hii hapa. Inajulikana sisi tumetoa kioo, ipo mtandaoni.
Yaani kioo ndo ngoma ya kwanza kabisa wewe kufanya na unaona inaenda vizuri.
Ya, yani kioo ndo ngoma yangu ya kwanza kabisa nimetoa na Brother Jack. Yani tufanye kama ananipush. Kwa sababu kwenye njia moja ama nyingine naamini hivyo ananipush sasa.
Okay. So mpaka leo Jack amefanyika kuwa ndugu kwako na hadi amekuleta nyumbani kwao kabisa, kijijini kwao alipotokea. Ni vitu gani labda unaviona ni vya tofauti na maisha yake yale anayoishi mjini?
Kwake, kwa upande wake. Cha kwanza kwa upande wake kwanza namuonea huruma sana kwa sababu kuna mambo mengi nimekuja kusoma. Mwanzo kule tulikuwa tunakaa nafikiria utani, akiongea utani, lakini kuna mambo fulani hivi naona saizi yanaanza kutimia mdogo mdogo na yaelewa mimi mwenyewe. Kumbe ndo nafikiria kumbe alikuwa anidanganya, alikuwa ananiambia ukweli. So hivyo tu.
Eti ni siri yako mwenyewe. Sitaki kujua sana kuhusu mambo yale alikuwa anakuambia. So mpaka sasa Jack Doz ni mtu alikuja kutambulisha kwao, akakutana na ndugu zake na dada zake, wadogo zake.
Watoto wa dada zake unawaona. Ni kitu gani labda unakiona itakuja kuwa changamoto kwake, maana ni mtu ambaye mmeishi naye na unajua anavyo haso na umeona familia aliyoachiwa. Unasoma kitu gani kitakuja kuwa changamoto kwake kwenye swala nzima la muziki?
Changamoto kama changamoto, sioni. Sema kuna ile, unajua kuna ndugu watahitaji kumuona kwa muda fulani, lakini hawatopata hiyo nafasi. Unajua kazi muda mwingi inakuwa yani inambana sana. Inambana yani hadi anakosa muda ile ya kusema kwamba kuongea na ndugu, kuwawaza ndugu. Japokuwa hiyo kuwaza ipo kweli wanawaza. Sasa atafanyaje? Kisa kuwaza ndugu ndo aache muziki? Na kati anajitafuta. So ni lazima tu kuendelea, kuendelea lazima endelee. Na ikifika wakati bana mimi nipo likizo hapa, nimejipa likizo, acha nikaangalia ndugu.
So ni changamoto gani uliokumbana nayo kutoka kwenye mkoa hadi kuja kijijini? Ni changamoto gani ulioiona tuseme kuanzia Makere mpaka kufika Kasulu mpaka kutoboa tunaingia Kigoma? Ni vitu gani labda ulikuja kuviona, tuseme ulikuja kutalii na ukaviona vimekuingia akilini na ukaona kumbe maisha yako hivi na huku, ni vitu gani labda?
Yaani mchawi wa kwanza ni vumbi. Yaani vumbi ndio mchawi mkubwa ambaye amenikaribisha huku. Kwa sababu tumefika mitaa kama Makere pale. Yaani tunaletwa hivi na kwa sababu tumekuja na boda boda. Yeye tunapita hivi. Oa, nashangaa vumbi mgongoni huku. Nilikuwa nimevaa sweta nafikiria limefuliwa huku. Vumbi mgongoni. Yaani vumbi ndio linakaribisha. Tofauti na vitu vingine vyote si watu nini, vumbi kwanza ndio imekaribisha hapa. Yeah.
Yaani vumbi ulikuwa uzoei kabisa.
Ah, vumbi. Vumbi lipo la kawaida lazima uzoee, lakini ili hapa limezidi. Ili hapa limezidi.
Ni tofauti gani labda uliouona huku na kule kwenu? Tofauti na vumbi, kitu gani kingine?
Utofauti. Utofauti kwanza mazingira ya huku na kule tofauti. Unajua nikisemea mazingira ni kitu chochote kinachomzunguka binadamu. Kuna mijengo hii hapa hii, miti si ni nini, makorokoro mengi. Ndio hivyo, nikisema hivyo yani mijengo ya huku ni tofauti na ya kule. Japokuwa kule pia kuna sehemu, unajua kuna zile sehemu za asili. Lakini sio asili sana, lazima utakuta kwenye mjengo wa mtu kama Mbembe hakosi kajumba fulani hivi. Unakuta nyasi, yaani unakuta kajiko, yani atataka yani aweke nyasi tu jiko, yani apigie tu yani nyasi nyasi tu.
Ina maana Mbembe anatambulika kwa kuweka nyumba nyasi, si ndio?
Yeah, naweza nikasema hivyo. Anatambulika hivyo ya.
Okay, mpaka sasa hivi uko nyumbani kwetu na unakaribia kutuaga. Ni jambo gani labda utatuambia sisi watu wa media, wasanii wengine uliowakuta huku? Ni jambo gani labda utatuambia sisi watu wa vumbi?
Jambo la kuambia kwanza, media kama media, yani kifupi ni kukaza. Unajua maendeleo siku zote wanakuja kwenye juhudi ya mtu. Ukifanya juhudi lazima maendeleo yatakuja. So pia kwa wasanii huku nimeona wengi sana. Nimeona wengi wanafanya kazi nzuri. Yani kifupi ni kukaza tu. Yani mimi mwenyewe siwezi nikasema nikatoa ushauri mkubwa kwamba eti ni msanii mkubwa, eti nimeanza kitambo, hamna. Juzi juzi tu hapa ndo nimeanza. So ni kifupi tu ni kupambana, si wote tupambane tufikie malengo.
Inakuwa si rahisi sana kwa watu tumejuana, tuseme tuna ukaribu wa miezi miwili, mwaka, miaka miwili. Nipate shida mimi unisaidie, lakini tumeona kwamba kwako ni mshangao, ukaiacha familia, ukaiaga familia ikakuelewa, ukaja kumshindikiza kijana mwenzako, tuseme rafiki yako, tuseme kaka yako. Kwako wewe imekuwa ni ya tofauti sana. Tunaweza tukaishi na watu lakini tusiwe tunafanyiana hivyo. Kwako wewe, kwa sisi ambao labda hatuna hiyo hali ya kufanya hivyo, ya kuwaonea wengine huruma, una lipi la kutuambia?
Nakuambia tu yani kifupi, unajua mioyo siku zote huwa haifanani. Moyo wangu mimi sio kwako, moyo wako sio kwangu. So mimi jinsi nilivyo, Mungu kapenda niwe hivyo. Na kifupi kwanza sijafunzwa kuwa na roho mbaya mimi nyumbani. Nimefunzwa kuwa na upendo kwa kila mtu. Yaani mtu yote anakuja, yani mbele uso wangu, yani muone kama ndugu yangu, akiwa mkubwa wangu, kaka yangu, dada yangu. Hivyo akiwa mdogo mdogo wangu tu. Mambo mengine tunasaidizana. Hivyo.
Vizuri. So mtazamaji wa Mastaz TV, ni kusihi tu Ufuatilie kijana wetu ambaye sasa hivi amejitoa kufanya kazi na Jack Doz. Utafuatilia akaunti ya Jack Doz, utakwenda kumuona YouTube. Kuna ngoma aliyoitoa, ngoma ya kioo inaenda vizuri. Kwa huyo hapa ni kijana so wa asili yetu tuseme, ni kijana tu walikutana huko na Jack Doz, lakini kwa huruma zake aliamua kushikamana na Jack Doz kwa kila hatua, mpaka kwenye mazishi ya babu yake na Jack Doz aliona ni vyema na yeye ashiriki, aje apaone kwao Jack Doz na ayasome mazingira ya nyumbani kwao. Kijana ambaye ana moyo wa tofauti kabisa na vijana wengine, maana sio rahisi mbongo kufanya hivyo. Mbongo ni mtu anawaza kodi, anawaza kula, anawaza, yani ni mtu ambaye yuko busy kabisa, hana muda wa kupoteza. Kama ni kuomboleza atakupa pole basi anaisha, lakini kwake inakuwa ni tofauti. So nikusihi tu ili uwe wa kwanza kupata mambo ya Mastaz TV, itakubidi subscribe, kulike na comment kwenye Mastaz TV. Bye bye.